Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Na wale ambao watakaoweza kuzuia tupu zao, tupu za kiume na tupu za kike, wakizimudu sawa sawa, hiyo nayo pia wanaweka katika pepo ya Firdaus. Ahibati fillah, hapa nako pia tupaangalie vizuri, na hapa tusiwasahau kuwapongeza wale wanaopambana, kwa sababu sheria ya dini ya Kiislamu imekupa hiari ya kuweza kujizuia wewe mwenyewe, lakini ikishindikana kujizuia, tupu yako umeshindwa kuizuia yako mwenyewe, basi sheria itakuzuia na ikabu yake imekuwa kubwa. Katika ikabu kwa jarima ya zina ni kubwa, kwa sababu kuna watu hawawezi kujikontrol, yeye amejirahisisha tu, alimradi kipo mbele twende. Sasa sheria itakukontrol, sheria itakudhibiti, na ndio maana ikaja hadu zani wa zania, ikaja hukumu ya mtu mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike. Na hii imekuja kwa sababu ni ngumu watu kujizuia wenyewe, vishawishi ni vingi sana. Ikawekwa sheria kwamba mtu sasa atiwe adabu endapo atashindwa kujizuia. Kwa hiyo haijaachwa tu kila mtu aamue anavyotaka. Ndugu zangu katika imani, hii ni sheria ya Allah na kanuni za Allah ameziweka katika dunia zitekelezwe. Zisipotekelezwa kuna iqabu mbele. Allah ameweka adhabu kali kwa wale watakaoshindwa kuzitekeleza. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, kuna ofa ya wale watakaozuia tupu zao, kuna ofa kwa wale watakaozuia matamanio yao, kuna ofa kwa wale ambao wanapeleka haki pasipokuwa na haki. Wanayo ofa wa kukaa kwenye pepo ya Firdausi, tena Firdausi al-A'la, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale watakaokuwa wanazuia tupu zao. Ndugu zangu katika imani, achana na vitu hivyo, havikusaidii wewe wala haisaidii familia yako wala nchi. Haitaki wazinifu. Nchi inataka watu smart, wenye nguvu, wenye vision, wenye afya hakadha, ili kazi iendelee na matunda yaonekane. Nimpongeze mmoja katika viongozi wa serikali katika mkoa wa Dar es Salaam, kapita pita kazuia madanguro ya watu ambao walikuwa na vyumba vyao maalum wanafanya biashara hii ya zinaa, wanauza miili yao na wateja ni wanaume, tena wanaume wengi tu wenye nyadhifa zao. Tena kuna wengine wanahojiwa wanasema, sasa sisi tukiondoka hapa tutafanya kazi gani? Na wengine wanahojiwa wanasema, sisi ndio tunakwenda kupumzika kwa hao, mkiwaondoa hao sisi tunaenda kupumzika kwa nani? Ndugu zangu katika imani, wale kina dada wale wateja wao ni wanaume, lakini kwanza saddan lidharia, tunaondoa zile kambi zao. Na huu ndio uongozi, uongozi wenye afya. Unajua kuna hadithi zingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzitekeleza inataka mamlaka, inataka uwe na power, inataka uwe strength. Mfano, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote atakayeona munkar, jambo ovu linafanyika, aliondoe kwa mkono wake. Utawezaje kuondoa? Utaendaje kubomoa majumba ya wanawake wanaojiuza kama wewe huna dola? Yaani utoke tu na kitu chako na kwenda kubomoa, hutoweza. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mambo ambayo yanatakiwa yaondolewe kwa mikono. Mikono saa nyingine ni serikali, na serikali mara nyingine inaona mambo kwa muonekano huo, alafu mwisho wa siku nakwenda kuzuia. Katika suala la kuzuia madanguro, wanawake wanaojiuza usiku na mchana na wanaonekana na viongozi wote, viongozi hao waliojitokeza wenye mkono na mamlaka, hawa tunawapongeza. Wakizuia wale, wakazuia na wengine, wakazuia na wengine, maafa, umasikini utaondoka katika Hii dunia, kwa sababu azina yurithul faqra, zina inarithisha ufakiri. Wewe baba unayekwenda kule kuzini na yule mwanadada, nyumbani kwako umemwacha mke, tena anakuhudumia na umemlipia mahari, umekwenda kuzini. Inawezekana umewekwa wewe umewekwa kwenye ratiba ya mtu wa 10 kwa siku hiyo. Wewe ni mtu wa 10 kwenda kumzini huyo dada. Umekwenda kumzini, umerudi nyumbani, umekwenda kwa mke wako, umefanya tendo la ndoa, ulioyabeba kule umeyapeleka kwa mke wako. Mke wako anaanza kuugua, anafariki, sababu ni wewe. Umeleta maafa. Akifariki yule mama, umewasababisha watoto waishi katika mazingira ya kutokuwa na mama, wanakuwa street children, watoto wa mtaani, hawana mama wa kuwalea. Wewe umemuua mke wako. Kuwa makini, jambo likikatazwa na Allah lina silsila ndefu sana. Usione tu unatengeneza matashi na matamanio ya nafsi yako, unaua wengine. Wakati yule mwanadada unampa 100,000 keep change, umempiga na nyama za mbuzi, nyama za kuku, vinywaji, nyumbani kule umeacha dagaa za shilingi 500. Hii ni dhulma, na Allah hawezi kuivumilia dhulma hiyo. Wanaume tuache dhulma ya kwenda kuzini na wanawake wengine kwa lengo kwamba tunakwenda kuondoa msongo wa mawazo, kwa kwenda kusema kwamba tunakwenda kutengeneza afya ya akili. Kwenda huko ndio kuharibu afya ya akili. Ndugu zangu katika imani, zinaa ni maafa. Kwa hiyo ikiwa zaka haitolewi, basi ujue kuna tabaka kubwa baina ya walionacho na wasionacho, na tabaka hilo litasababisha husuma na uadui baina ya hawa watu wawili. Wasionacho watawatega na watawalinda, kuwawinda ili waweze kuwadhuru wale walionacho, kwa sababu wale walionacho waliomilikishwa hawana habari kuwasaidia wasionacho kupitia zaka zao. Kila mmoja anaangalia kuchuma na kuchuma tena na kuchuma tena. Ndugu zangu katika imani, system ya Allah imewekwa kwamba mtu yoyote ambaye amemilikishwa kitu na kitu hicho kikazungukwa na mwaka, sawasawa ni biashara yako, sawasawa ni mifugo yako, sawasawa ni nafaka unazotoa shambani, midhali imezungukwa na mwaka, sheria ya dini ya Kiislamu ikasema usiwasahau wale wahitaji ambao hawakuwa na nguvu ya kulima, hawakuwa na nguvu ya kufuga, hawana nguvu ya kufanya biashara, hawana mitaji. Sehemu yako ndogo uliopata katika biashara yako ikizungukwa na mwaka, fanya mahesabu, ikiwa ni milioni 1 ndiyo ulionayo, basi 2.5% ya milioni 1 unaitoa kama zakatul almal, na hiyo ni sawa sawa na shilingi 25,000. Ndugu yangu, umemilikishwa shilingi milioni 1, unashindwa kutoa 25,000 kama zaka. Huu utakuwa ni mtihani mzito sana, na ndio Uislamu tulipofikia. Bali watu hawatoi hiyo 25,000, na kibaya zaidi wanataka shilingi 100 yako wewe maskini uongezee kwenye milioni ya yule mtu ili aendelee kusurvive mbele, kwa sababu yeye ana malengo na vision ya mbali. Wewe malengo yako ni kula na kulala, huna malengo yoyote. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye ataweka pasenti katika mali yake kama zaka akawapa wastahiki, ameingizwa katika orodha ya watu hawa, alladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao wako committed na mali zao, wanazitoa katika muda ukifika, na hao wakiweza, wakijimudu. Kwa sababu sote ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kizuri kama pesa, mali, aseti nzuri sana, ndio watu tunahangaika nacho hicho, alafu tunakuja kuambiwa tena utoe kwa mtu ambaye yupo tu, yeye anazurura, tunaambiwa umpe. Sita, mtu anasema hawa sio kuwapa hawa, hawana akili hawa, wazururaji tu. Sisi tunafanya kazi kwa bidii usiku na mchana, wao wanakuja tu, bwana jalie sadaka ulichojaliwa, unamfukuza. Na wale kule wametajwa, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una alma'un. Asipite mtu mlangoni kwako umemfukuza.
Saa nyingine ana haja ndogo tu, na yeye una haki zake amezifuata, unamfukuza. Allah yote kayaripoti. Uzuri ni kwamba mambo yote yanadhibitiwa, mambo yote yanaainishwa, mambo yote yanarekodiwa, hakuna kinachoachwa likapita hivi hivi. Yote ndio siku ya Kiyama utakutana na daftari lako. Mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Mbona hili daftari halijaacha kitu? Kila kitu kimerekodiwa na utakiona siku ya Kiyama. Mtu wa tatu atakayerithishwa pepo ya Firdaus, ndo pepo kubwa nzito kuliko yote na ndio pepo yenye heshima kuliko zote, ni mtu ambaye lizakati fa'ilun, ni wale ambao kwenye zaka zao wanatekeleza zaka. Ahibati fillah.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.